Dini kama dini haina tatizo. Tatizo ni waliopo katika dini. Ndio tatizo kubwa ambapo linaanzia. Kwa hiyo watu wengi sana wamejikuta wanaingia matatani ama wanaingia katika shida kubwa kwa sababu ya kuelewa mambo isivyokuwa sahihi ama kuelewa mambo isivyokuwa sawa. Na tuna wajuaji wengi sana katika dini na ndio ambao wanapotosha watu na inasababisha watu wengi sana wapotee katika maisha yao. Kwa hiyo unakuta mtu tu kaanza na ni kwa sababu ya maslahi yake binafsi, anajikuta anaingia katika dini lakini anajikuta mawazo yake na nia yake imebadilika. Kwa hiyo anajikuta yeye yuko busy kujitengenezea kipato chake, na hii ndiyo ambayo inaharibu maana halisi ya dini. Lakini laiti wale viongozi ama wale walimu ambao wapo katika dini wangekuwa wako vizuri, basi wangesababisha watu wapate baraka. Lakini kuja ukiangalia watu wengi sana ambao wapo katika dini, badala ya kupata baraka wanaambulia laana, because wanatafsiri Biblia isivyokuwa sahihi. Kwa hiyo ukitafsiri Biblia isivyokuwa sahihi, unashindwa kuelewa, na ile hali ya kushindwa kuelewa, basi unashindwa kuelewa maana ya kilichomaanishwa katika kitabu. Kwa hiyo unaposhindwa kuelewa maana iliyomaanishwa katika kitabu, basi unafanya isivyokuwa sahihi. Na unapofanya isivyokuwa sahihi, basi unashindwa kupata matokeo ambayo ni sahihi, unapata matokeo ambayo sio sahihi. Angalia walimu wengi sana wa dini wanafundisha vitu sawa, lakini hasio, yani ni vitu ambavyo mtu hastahili kuvipata ama mtu hastahili kuvijua sana. Kwa hiyo kuna kitu ambacho ilibidi akijue sana, na hicho angekifuata basi kingemletea matokeo ambayo ni chanya. Lakini kwa sababu hicho kitu hajakipokea, basi anapata kitu ambacho sio sahihi, na matokeo yake anaingia katika shida kubwa, anaingia katika tabu kubwa, na mwisho wa siku anapoteza ile maana halisi ya kile ambacho alikusudia kukipata. Kwa hiyo unapokuwepo katika dini, una uhitaji mkubwa sana wa wewe kuchekecha, yani kujua kuchambua kilicho sahihi na kisichokuwa sahihi. Ukiwa ni mtu ambaye haujui kuchambua, basi utapokea visivyokuwa sahihi na vitakuletea shida katika maisha yako. Ukipata mwalimu wa kweli, basi anaweza kukufungua, lakini ukipata mwalimu asiyekuwa wa kweli, basi hataweza kukufungua. Ni hivi, ukiwa unarudi nyumbani kwako ukabeba funguo ambayo sio ya kufuli, basi utakapoingiza hiyo funguo, basi haitaweza kulifungua lile kufuli, na ukiona limefunguka ujue kufuli ni bovu.